Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Amber Ruti, moja kati ya watu ambao alishawahi kutrend kwa habari fulani hivi chafu hapa Bongo. Kama unakumbuka, nadhani utakuwa unaelewa kabisa nini hasa kili happen. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye ana trend from time to time, yani uaga kuna vihoja au vituko fulani hivi uwaga anavifanya vinavyomfanya yeye awe anazungumziwa katika mitandao ya kijamii kwa muda baada ya muda. So zamani alikuwa anaimba, anaigiza, anafanya vitu kama hivyo, kiki za hapa na pale, lakini this time hatujajua kwamba anajishughulisha na nini sana sana exactly, lakini bado ana fans. Kuna watu ambao wanamfuatilia katika maisha yake ya kila siku na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around ni kwamba Amber Ruti bwana ameibuka na jipya huko mitandaoni katika ile question and answers Q&A section pale juu katika Insta story yake, ni kwamba aliwapa nafasi mashabiki au watu ambao wanamfuatilia at this time wamuulize maswali na yeye pia atakuwa anayajibu. Sasa moja kati ya maswali hayo bwana ndiyo aliyomfanya aweze kupostiwa sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram katika page tofauti tofauti, kutokana na jibu ambalo amelitoa, ambapo yeye mwenyewe bwana Amber Ruti bwana ameulizwa kwamba kuna mtu au shabiki hapa amemuuliza swali Amber Ruti, lakini the way yeye alivyolijibu ndiyo imeleta mzozo kidogo huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Diamond na Harmonize unampenda nani? Ameulizwa hivyo Amber Ruti, simple short and clear. Lakini jibu la Amber Ruti bwana limekuwa ni refu sana sana, yani refu mno. Ametoa ukurasa mrefu na ameandika kwamba bwana hapo sawa sawa umeniuliza. Hayo ndo majibu sasa ya Amber Ruti baada ya kuulizwa kwamba kati ya Diamond na Harmonize yeye anampenda nani. Amber Ruti bwana amejibu kwamba bwana hapo sawa sawa na umeniuliza baba na mtoto nani bora, hapo lazima atakuwa baba ndio bora. Alafu koma kushindanisha vitu vya kipuuzi hivyo. Unamaanisha unamshindanishaje Diamond na watoto aliowatengeneza yeye mwenyewe? He is the best always. Wewe ungeniuliza Lava Lava na Harmonize nani bora, sio mshindanishe Diamond na watoto. Akasema hivyo, alafu akasema kwamba nitakublock ukiniuliza maswali kama haya ya kijinga. So hii bwana kiukweli imemletea balaa Amber Ruti. Watu wengi sana bwana, mashabiki na watu ambao wanaelewa game ilivyo wamemtukana, yani ameoga, ameyakoga matusi kweli kweli kutokana na hicho kitu ambacho amekizungumza sana sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Sometimes watu wanadai kwamba mwalimu huaga anakuaga, wakati mwingine unakuta mwalimu au mwanafunzi anamzidi mwalimu. Unakuta labda mwalimu yeye anafundisha shuleni, lakini mwisho wa siku bwana mwanafunzi anakuja kuwa mtu mkubwa zaidi hata ya mwalimu wake ambaye amemfundisha, hata kifedha, umaarufu na kila kitu. Unakuta wanafunzi sometimes huwaga wanawazidi katika kila aspect walimu wao. So sijaona kama kitu ambacho amekizungumza kina mantiki, lakini watu wengi sana wameona kwamba hakikuwa na mantiki kabisa, wakawa wanamtukana. Kwa hiyo amekoga mvua ya matusi Amber Ruti baada ya kuzungumza vitu kama hivyo. So kwa mfano hapa kuna jamaa ameposti, rais wa Insta amesema kwamba bwana huyu naye, yani huyu naye, yani amemzungumzia hapa Amber Ruti kwamba huyu naye anajiharibia tu, choka mbaya kama huyu hapaswi kabisa kuwa na utimu kwa sababu hajui ni nani atakayekuja kumsaidia hapo baadaye. Hiyo ilikuwa ni caption ya huyo jamaa rais wa Insta ameposti hivyo, lakini kuna watu hapa pia wamekuja kuweka ya kwao. Huyu hapa anaitwa Shane 1975 amesema bwana hapo hajajibu swali. Umeulizwa unampenda nani, note nani ni star wa mziki. Akasema kwamba aende zake huko. Kuna mtu mwingine amesema kwamba eti na yeye pia anajikuta matawi, pumbavu kabisa, na alivyokaa sasa utazani anataka kupaa. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Imena Hida Diva anasema bwana yeye atoke anataka aongelewe kwenye blogs za umbea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa The Real Life Farim anasema wewe kiukweli hajajibu swali aliloulizwa, alafu akacheka sana. Huyu hapa anaitwa Precious Beth anasema bwana hapa ndio walipo, hapa ndipo walipo, hata akija Gigi ukiwa underground usiwe na timu. Kuna mtu mwingine anasema bwana Meni, huyu hapa anaitwa Meni Kizombe amesema kwamba bwana kwanza ana umaarufu upi huyu? Ni taira tu wa mji.
Ameuliza, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu dada ni mjinga kabisa, huyu anaitwa It's Baby Lee. Amesema kwamba huyu dada ni mjinga kabisa, hakuna chochote alichosema cha maana na wala hajielewi. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Yasin Yusuf 99 amesema kiukweli huyu dada kwanza kabisa akarudishe Malinda. Bwana, so ile kiki au ile issue ambayo ilishawahi kutokeaga huko zamani bado watu wanapita nayo kama kawaida. Bwana, comment ni nyingi kama nilivyokueleza kuhusiana na hicho kitu ambacho amekijibu hapo Amber Ruti kwamba yeye amemsifia Diamond katika kwa njia hiyo, na kama vile amemkashifu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Ili swala bwana limemzulia balaa kama nilivyokuelezea ni kwamba huko bwana, hapa comment kibao za matusi na ziskip, siwezi kuzisoma, lakini ma comment ni mengi sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kumbe anaongeaga upumbavu hivi huyu hajaacha. Shai Nanji anasema kwamba lakini ndio kiukweli, kumshindanisha na mwanangu niliye mnya ni dharau. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, choka mbaya haruhusiwi kuongea ukweli hii nchi bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kaongea kama point hivi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, usisubutu kumuita mtu choka mbaya, usijione bora kuliko wengine. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa The Real Farima anasema kwamba bwana, ila hajajibu swali lililoulizwa bado. Panya Magawa anasema kwamba bwana kabisa, kwanza hana lolote, akauze Tigo huko. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Balozi wa Diamond anasema bwana, si kaomba kuulizwa maswali jamani. Kuna mtu anaitwa Bing Amanda underscore anasema kwamba kwani lazima asaidiwe na Harmonize, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Daz Augustine anasema kwamba bwana, na hajaulizwa nani bora, kaulizwa nani anayempenda. Hivi Kiswahili ni kigumu kiasi hiki? Kuna mwingine anasema kiukweli kama hampendi ni bora tu aseme. Kuna mtu anaitwa Karini 446 anasema bwana, kwanza ashukuru michango yetu. Bwana, inasemekana kwamba bwana wa Bongo kibao alimchangiaga kipindi fulani hivi alipopataga yale matatizo yake, ni kwamba wabongo walimchangia kwa ajili ya yeye kutoka jela na watu walimchangia pesa. Kwa hiyo kwanza kabisa akurudisha shukurani wala kushukuru kwa hilo. Huyu amedai kwamba kwanza kabisa ashukuru kuhusiana na ile issue ya michango. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli mwacheni best yetu. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Daya Closer amesema kwamba bwana anajaribia kwa nani sasa? Raim Onde 3768 amesema bwana kiukweli hajaongea vibaya, lakini ndio anasema kwamba lakini ndio ndo uhalisia wenyewe, mtu akitengenezwa na huyo huyo eti leo umshindanishe naye, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mimi naona ameongea ukweli jamani. So hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kuweka huko Instagram maoni yao. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.